Unachokiona na kushuhudia mbele yako hapa, mimi ni kwanza niko Mwembe Yanga hapa. Mijadala kila kona, pale kuna mijadala, hapo nyuma kuna mijadala, lakini yote ni mechi ya jana ambapo Simba Sports Club imeondolewa katika hatua ya robo finali dhidi ya Orlando Pirates katika hatua ya mikwaju ya penalty 4-3, Simba anaondoka. Niko na mashabiki wa Simba, watuambie wameonaje mpira wa jana. Shida nini? Mbona Simba avuki kutoka robo finali na kwenda nusu finali? Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji Kanali.
Sishangai hali yako ya kukunyata mikono, kujifunga mikono. Kiukweli kabisa mmepambana, lakini umenyongea. Labda tuambie namna ambavyo game uliiona, mtazamo wako.
Game ya jana game ilikuwa nzuri na lakini naweza kusema kitu kimoja kwamba sisi kama mashabiki wa Simba hatuwezi kulaumu pande yoyote, kwa maana hatuwezi kulaumu management wala hatuwezi kulaumu wachezaji, hatuwezi kulaumu mwalimu. Mimi nafikiri mwalimu kama mwalimu amefanya kazi yake ilipasavyo, kwa sababu game kama ya jana ambayo tumeicheza, game plan ya mwalimu tulifanikiwa kwa namna moja namna nyingine. Kwanza kuwazuia wenzetu wasiweze kutufunga kwa zile dakika ambazo tulitarajia, kwa maana dakika 90 kututoa. Na kikubwa zaidi mwalimu jinsi alivyopanga, hatusemi kwamba kapanga vibaya. Kapanga vibaya, yani kwamba mwalimu jinsi alivyopanga ni alivyopanga, kwa sababu ile ni mechi ya ugenini, mechi ambayo tulikuwa tunatakiwa sisi tupate sare twende au tupate ushindi twende. Mimi naamini mwalimu kwa game jinsi ilivyochezwa na jinsi alivyopanga, hakupanga vibaya sana, kapanga timu nzuri zaidi ya vile tulivyopanga. Kikubwa ni kwamba mpira siku zote una matokeo, na tumepambana, tumefika katika hatua mikwaju ya penalti, na naweza kusema kwamba mikwaju ya penalti ni bahati, kwamba unaweza ukashinda au ukakosa kushinda. Kwa hiyo aliyofanya yote mwalimu mpaka tumefika pale, kwa kweli kwa hapa tulipofika tunampongeza zaidi mwalimu.
Kaka, mambo vipi?
Safi bana.
Uko poa?
Niko poa.
Simba yako imeondoka.
Ah, ndo mpira.
Ndio.
Nikwambia mpira dakika 90 kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Tunapambana mwalimu, namshukuru kocha Pablo Hispania. Kapanga vizuri. Mistake tu, penalti zina mwenyewe penalti. Hata Messi kisha kosa penalti, Messi, Ronaldo. Sasa kwa wachezaji wangu, timu nzima Simba ni pambana.
Lakini umewatazama Orlando, wana ubora kiasi hicho?
Ah, ni bahati tu, hana ubora. Hana ubora.
Unawashauri nini Orlando?
Ajitahidi mbeleni huko. Sababu kuna kisiki cha Mazembe.
Walisema kama wao msimu huu wanataka kuchukua ubingwa.
Ah, ni ndoto bana. Mazembe iko bora zaidi ya Orlando.
Ukipewa nafasi ya kumwambia sasa Mo, tajiri Mo, wewe unamwambia nini kuhusu Simba kwa msimu ujao?
Msimu namshauri tajiri wangu Mohamed Dewji avunje kibubu, asaje maseka mastreka wawili. Lakini amwache Kagere, abakishe Mugalu. Kuna striker, kuna fungaji. Mugalu ni striker, anaodi mpira. Vitu hivyo viwili hata Maele hana. Maele hata Makambo hana. Vitu hivyo anavyokisi Mugalu, anaodi mpira, anatoa pasi. Simba jana tunamkosa mtu pelimeka. Kama Mugalu anadondosha pasi, haimkuti mtu, haina mlengwa. Lakini kwa akifanya hivyo kwa pengo la Monosi pia la Bernard inaonekana pengo lake, pengo la Bernard.
Uko unasemaje?
Alafu kitu kimoja ambacho lazima watu watambue. Mimi nafikiri watu wengi sasa hivi wa upande wa pili wanashangilia kwamba Simba ametolewa katika hatua hii. Lakini mimi naamini kwa next season tutaanzia pale tulipoishia jana. Na chengine ni kwamba hii ni mara ya tatu tunaingia katika robo finali. Yaani tunatolewa mara ya tatu ya robo finali. Lakini katika zote mara zote tunazotolewa, kila mwaka kunakuwa na improvement ya tofauti ya mwaka uliopita na experience mpya. Nafikiri kama nakumbuka mwaka jana tulitolewa kwa idadi ya magoli 4 kwa 3. Mwaka huu tumetolewa kwenye matuta. Nafikiri hii ni improvement ambayo kwa Simba tunaipata na experience kwa viongozi kadri ya safari inavyokwenda, na ndivyo Simba inazidi kubadilika. Na ndio maana siku zote tunajua kwamba mtoto anapozaliwa hawezi kutokea tu akazaliwa mara moja akakua na kukimbia hapo hapo. Lazima kuna hatua zinapita ngumu, tabu tabu, mpaka mtu anafanyaje? Anasogea. Mimi naamini kwamba viongozi wa Simba mpaka sasa hivi tumetolewa jana tayari, manake wanajua kwamba tunatakiwa tuwe na pre-season nzuri, tuwe na wachezaji ambao watakaoongezeka, watakaoleta kuweza kuongeza kile ambacho kilichopungukiwa katika mechi ya jana. Mimi nafikiri kwa next season tutaweza kusogea kwa hatua nyingine zaidi kubwa kushinda hii tuliofikia hapa jana.
Wewe tofauti yako nini kidogo? Unatofautiana nini vipi?
Mimi kama mshabiki wa Simba, kwanza nampa pongezi mwalimu. Mwalimu akuta timu iko katikati ya ligi ya kwetu.
Sio nifahamu eh? Na kwa mwalimu ambaye hayuko sawa, tusingefika na matokeo haya jana. Mimi nampa big up mwalimu, apambane, tumpe nafasi kama Simba. Anaweza tukavuka safari yetu kwa mwalimu tuliokuwa naye. Tuache maneno mtaani kama mwalimu hafai, si kweli. Mwalimu timu kaikuta iko tayari, iko kwenye ligi ya ndani na tushaharibu kwenye ligi ya ndani. Timu haikuwa iko sawa. Like inajikongoja yani haiko sawa. Mwalimu kajitahidi kuishape timu, tumpata matokeo haya. Kwa hiyo sio matokeo mabaya kwa upande wa Simba. Na Simba mpira wa miguu una matokeo magumu sana. Matokeo yake yanatokea magumu. Ila nashukuru mashabiki wa Simba wote tuliopo nchini. Tumeiva. Matokeo haya sisi tuna ya kawaida. Kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapa, huwezi kuzaliwa ndo kaanza kukimbia. Lazima upitie process, baadhi ya process upitie, then ndio uanze kufanya vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kwa matokeo ya jana yale, sisi yanatupa morali kwamba hapa tuko jukwaa hapa, tuangalie hichi kizingiti tunakivukaje. Hii ni kazi sasa ya jopo la uongozi wa Simba na benchi la ufundi kwamba hichi kizingiti tunakivukaje tuweze kufikia mafanikio yetu baadaye. Kwa mpira wa jana ni mpira mzuri, mpira wa kibabe, wa nguvu, wenyewe wameuona. Kwa hiyo mimi sina doubt na timu yangu. Yaani ile mechi ya kibabe zaidi. Sio mechi ya makando kando, mechi ya kombe la mbuzi ya kwetu hapa, hapana. Ile mechi ya kibabe zaidi. Na Yanga inachowakosi siku zote kwamba sisi wakubali kuwa walimu wao, sisi walimu, sio kwa walimu kwa upande wa Yanga. Ili wapate mafanikio waje kwetu. Na kama wanabisha, watengue ile kauli yao, mbiu yao watengue ile. Ile daima mbele nyuma mwiko. Ule mwiko nyuma unawasili. Wautoe ule mwiko nyuma unawasili.
Ndio mzee wangu umekuja kwanza mzee mtanashati umekuja. Hebu uambie unataka kusema nini hapa? Tazama kamera. Unataka kuambia nini hapa?
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Ndio. Hapa.
Eneo hili tawi la Chui eneo hili hapa.
Sawa, ndio.
Mimi ninachoweza kusema timu yangu ya Simba imecheza vizuri. Kwanza ni ushukuru uongozi na wachezaji kwa jinsi tulivyo jana walivyopambana. Tumepambana vya kutosha mpaka kufika penalty. Penalty tunasema hazina mwenyewe. Na pia mimi namlaumu pia mwamuzi. Mwamuzi aliochezesha mpira jana hakuwa sahihi na sisi, kwa sababu ukiangalia mpira ndani ya dakika 90 sisi ametupa kadi nyingi, alishadhamiria kutaka kutupunguza, na baada ya kutupunguza ndio likatokea goli. Wale Orlando wamepewa kadi moja ndani ya dakika 90, wamefanya fujo nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kwa sababu mpira wa Afrika ndivyo ulivyo, sisi tumekubali matokeo. Mwakani tunajipanga ili kwenda nusu fainali mpaka fainali. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine ambaye anabeza, yeye aendelee kubeza tu. Lakini sisi tunasema sisi ni first level, tunapiga hatua nyingine. Sasa hivi hatuko ule mpira wa Kariakoo kubishana bishana. Sisi tunawafuata wakina
Mazembe.
TP Mazembe, wale National Ahly, Zamalek, ndiko tunakotaka kwenda sisi huko.
Levels.
Kabisa.
Ndio. Lakini mchezo umeutazama jana, unafikiri kwamba Simba walikosea wapi mpaka ikawapelekea wakapoteza mchezo katika penalty hizo? Walikosea wapi ndani ya dakika 90 Simba?
Mimi ndani ya dakika 90 Simba ikukosea. Mwamuzi tu baada ya kutoa ile red card akatuvuruga kabisa. Baada ya kutoa ile red card kutupunguza akatuvuruga.
Sawa sawa.
Sisi tunasema mwamuzi amechangia. Alafu kwa mara ya kwanza duniani tangu nimezaliwa.
Lakini haikuwa red card ile Mugalu alivyocheza, haikuwa red card. Kwa mtazamo wako namna umeangalia?
Ndicho tunachosema hivi, mwamuzi naye anakuwa na busara. Sio kwamba kila faulu unatoa kadi. Bado tunawaona waamuzi hata Ulaya, wakina Collina, wakina nani. Faulu zingine zinafanyika lakini anakuambia tuendelee. Kwa sababu ile pale ni robo finali. Yeye alichokuwa anatafuta ni kutaka kuwa favor Orlando. Na alipofanya vile ndani ya dakika 4 tukafungwa goli kweli.
Sawa sawa.
Sawa sawa, tukafungwa goli. Sio kwamba Orlando alikuwa na uwezo wa kutufunga sisi, Orlando alikuwa na uwezo wa kutufunga sisi.
Walikuwa ana kiwango hicho.
Hana kiwango hicho. Na japo kocha wao hapa alizungumza siku ile kwamba wao na nini. Jana ameshindwa. Simba ni timu kubwa Afrika.
Sawa sawa.
Simba ni timu kubwa Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu mwingine yeyote ajifunze kutoka kwetu.
Sawa.
Sawa sawa, kama anataka mpira wake ukue, ajifunze kutoka kwetu. Lakini kama wataendelea kubakia hivi hivi maneno maneno, kuwakiza, wataendelea kuwakiza siku zote. Sisi tunakwenda mbali. Tunautaka ubingwa wa Afrika iwe isiwe. Na ukiangalia ndani ya miaka 4 tumefika robo mara 3. Sawa sawa, eh? Nafikiri hatuna zaidi ya miaka 10. Sisi tunaleta ndoa ya Afrika hapa.
Kwa hiyo mmejipangaje namna kwenda kukipokea kikosi sasa wakati kutoka South Africa? Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawapokea Simba ambao wamefanya makubwa huko?
Sisi tutakwenda kiwanjani kuwapokea wachezaji wetu, kwanza kuwafariji kwa lile, wakati huo tunajiandaa na mchezo wa Yanga tarehe 30.
Dabi hiyo tarehe 30.
Tarehe hatoki mtu.
Hawatoki. Tunamia sasa huku. Tunamia sasa hapa mbele kidogo. Ndarudi, bigi narudi hapa.
Bigi narudi hapa. Kaka, hebu kaka Joe, kaka Joe, kaka Joe kwanza. Nilikuahidi kwamba nitarejea hapa na nimerudi. Ili ulikuwa umeshika gazeti. Hebu chukua gazeti hapo nisomee pale kichwa cha habari. Chukua gazeti hapo nisomee. Nisomee hapo kimeandikwa nini mbele hapo. Alafu soma mwenyewe imeandikwa nini hapo mbele hapo.
Bwana, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba Pilato champion hiyo.
Anasemaje? Hii champion hii. Anasema
Sema Pilato wa Yanga vs Simba ni balaa.
ni balaa. Nyingine
Lakini kwa kingine kasema huyu Mayele Simba jiandaeni. Huyo ni Mayele. Mayele anawaambia Simba jiandaeni.
kwa namna ambavyo ngoja kwanza.
Kingine cha mwisho, kwa kingine cha mwisho Simba yafa kiume South Africa huko.
Nimalizie. Nimalizie.
Iki hapa. Simba yafa kiume. Sasa hapo kwa maswali mengi hapo.
Kwenye kufa kiume.
Hapo kwa kiume hapo kuna maswali mengi hapo. Kuna maswali mengi hapo.
Wewe umeelewaje? Wewe umeelewaje? Wewe umeelewaje?
Kuna maswali mengi hapo. Bwana.
Wewe umeelewaje kwenye kufa kiume?
Kufa kiume wameonewa, kufa kiume. Mimi namaliza kusema kwamba ndugu zetu wametolewa na timu dhaifu sana. Wametolewa na timu ni mbovu. Kiukweli kama ile timu
Sio unasema ubovu kwa sababu ya ubora wa Simba, namna ambavyo jana wamecheza.
hapana, hapana, hapana.
Simba waliwakamata vizuri kabisa wale jamaa nyumbani.
Simba jana asilimia kubwa walikuwa wanazuia. Sawa. Forward walikuwa hawana. Ila laiti kama Simba wangekuwa wacheza mpira kama wacheza hapa, wangepata matokeo. Kwa sababu ile timu ilikuwa ni mbovu mno. Timu haishambulii. Kiukweli wale Orlando wala sio wazuri. Ina maana Simba wametolewa na timu ambayo si nzuri, yani kiujumla.
Sio nzuri kiso.
Sawa. Yaani niseme kama zile bahati mbaya tu imetokea.
Umesoma pale kuhusu Mayele na umewatazama namna ambavyo Onyango, Wawa pamoja na Enoka Baka. Unafikiri Mayele anaweza akatetema kwa ubora wa jana, ukuta wa jana, booster ile?
Mimi nasema vipi kwa beki zile, kwa beki zile Mayele anatema mara mbili. Anatema mara mbili, anatema mara mbili.
Anapita wapi?
Zile.
Anapita kwa nani?
Kwa hiyo Onyango si mzee bwana. Hivi Onyango anaweza kufikia kasa Mayele. Onyango anaweza kufikia kasa Mayele. Sasa Onyango anaweza tu akamshika mnganganie. Basi. Kwa pale pale kwa Onyango. Tunapita pale kwa Onyango. Takopita.
Bigi ulikuwa una kitu cha kusema Bigi. Hebu Bigi mwambie chochote, mwambie chochote.
Kwanza mimi nataka anavyosema kwamba Mayele ni forward bora, hilo kwanza mimi nalicrush.
Unalitoa kwanza.
Naondoa. Mayele hana hadhi ya ligi kuu. Mayele ni mchezaji kama wa kucheza Kauzu FC. Kwa sababu kwanza hana wastani wa goli moja kila mechi. Ana goli 12, ana mechi 25. Utasema ni mchezaji wa maana, ni forward wa maana. Tumzungumzie Kagere kwenye ubora wake. Saizi ana 20 plus kwa michuano yote. Yeye ndo kwanza ana 12. Kwa hiyo ni forward mdogo sana ambaye hana hadhi ya kucheza ligi kuu. Kwa kuwa wenzetu wametoka kukwama, yule anawasaidia. Msimu uliopita forward wao ana goli 5, forward wa maana. Sasa leo kapatikana wa 12, wasicheke.
Lazima wacheke.
Lazima wafurahie.
Sasa unawaambiaje kuelekea dabi tarehe 30?
Tarehe 30 kwa kawaida Hawara akikuzingua unarudi kwa mkeo. Hawara akikuzingua unarudi kwa mkeo. Kwa hiyo tunarudi kwa mke wetu.
Nini hiyo unamaanisha nini?
Sasa Hawara ndugu yangu kakuzingua na mke yupo, unapata tabu. Baba, pata hela yako ya lidanda sikaitumie huko. Ikiisha ukirudi kwa mama watoto anakupokea. Wala abishi.
Kwa hiyo hebu endelea kwa wanakusikiliza wamechukia.
Unajua Yanga mfumo wa gongo wazi, kama hujawajua wewe unaweza ukawaogopa sana.
Hebu tuambie tuwajue.
Kwanza wana mikwala, yani wapo kama ushawahi kutazama filamu za Kihindi, wapo kama wale maadui wa Kihindi. Akisema hey, Haramza Day, Duch Karunga, unaweza ukaona jitu la maana sana. Lakini alichelewi kukimbia. Walitukimbia hapa juzi kati, hizo habari tunazo. Na Yanga mimi nafananisha na kijitu kidogo ambacho kimejaliwa sauti nene. Yaani kikikaa barazani kwako, kikikutisha utoki wallahi. Utoki. Lakini ukichungulia dirishani ukikiona kijitu kinachokutisha, wewe mwenyewe utachoka.
Unakimbia.
Yaani wewe unaweza ukakiogopa.
Lakini kuna ile story ya mfalme ya Daudi alimuua Goliati. Tunaifananishaje na hiyo story yako kidogo? Inawezekana nani Daudi akamuua Goliati?
Sijajua kidogo hayo mambo ya kibiblia, mimi si
Yaani nafananisha kidogo kwamba inawezekana mdogo akampiga mkubwa.
yaani ukimaanisha mdogo nani?
Kwa namna ambavyo unazungumza inawezekana, lakini kwenye soka.
Yaani mdogo kwa maana ya Yanga atufunge si tarehe 30, ndoto bro.
Na kuomba urudi tarehe 1.
Kaka njoo kaka. Unamwambiaje huyu? Anasema nyinyi ni kama kijitu kidogo kinachopiga kelele na tarehe 30 hamtoki.
Unajua ni vitu vingine ambavyo ni tofauti bwana. Kwa sababu gani unajua? Anavidai kwamba eti kwamba mke wake eti wala yake amemzingua kule. Amerudi huku. Sasa amerudi huku atambulia kitu gani? Kama mrudi kwa mke wake atambulia kitu gani?
Anataka kuchukua kombe la ligi, anachukua kombe la FA mbele yako.
Hebu muulize kwamba, tumuulize kwamba sasa hivi ana pointi ngapi?
Una pointi ngapi?
Na pointi 41.
41. Msaidia.
Mimi na 50 na ngapi?
Wewe una 53.
Unaona 53,
54.
54.
54.
Sasa wapi na wapi hapo bwana?
Tofauti ya alama 13.
Alama 10.
13 nzima.
13 nina mchezo mmoja mkononi.
Sasa
Nina mchezo mmoja mkononi.
ndio.
Na mechi hazijaisha bado, kuna mechi 10 mbele.
Tunapata nafasi. Unasema endelea, ulikuwa unasema?
Ina maana kwamba huyu bwana, hawa mabwana kwa kweli wameshakalia. Kwa hiyo yani maana maongezi yetu ni kwa sababu ya ile neno la mkosoaji yani. Ndio maana yake. Ndio maana lazima awe anakimbia anakimbia anakimbia. Ni jambo la mkosoaji.
Unasema fungu la kukosa, unamaanisha hivyo?
Ndio maana yake. Kwa hiyo ina maana hao mabwana sasa hivi warudi tu waje wakatakata vitunguu kama sisi Yanga.
Na nyinyi ni mnasifika wataalamu wa kupokea wageni. Mmejipangaje kwenda kuwapokea Simba?
Sisi sasa tumpokee mtu ambaye hajaleta chochote bana. Na anajua atakuja kwa mafungu.
Uzalendo.
Uzalendo gani bana?
Walokuwa wanawapokea walikuwa wanaleta nini? Niulizie hilo swali. Walokuwa wanawapokea walikuwa wanaleta nini?
Walikuwa mnawapokea, walikuwa wanaleta lini?
Sisi hatujapokea watu bwana.
Mlikuwa mnaenda airport sana pale.
Brother, hiyo ndo akili ya watu wa Yanga.
Una ushahidi?
Leo wanakataa hawajaenda kupokea watu. Ndugu yangu, mtu wa Yanga anaweza kukupiga kisu, Manara hajaongopa. Watu wenye akili wawili watatu nimemuona jana kule South Africa. Nafikiri kwa sababu anakaa karibu na Ulaya.
Nani?
Kuna kijana kule kavaa jezi za Yanga akawa anaishangilia Simba. Yule mtu wa tatu kaongezeka mwenye akili. Sasa huyu bwana anabishana na vitendo vyao. Wanaenda kupokea watu, kila mtu shahidi. Leo anasema hawajaenda kupokea mtu. Hiyo ndo akili ya watu wa Yanga. Mtu wa Yanga anaweza akakuchoma kisu akakuua, akifika mahakamani akiulizwa shabiki wa timu gani, akisema wa Yanga, hakimu anasema marehemu kamchokoza chizi. Itaonekana marehemu umemchokoza chizi tu. Sasa mtu anakataa vitendo vyao bwana.
Lakini hebu wewe
Wewe unamweka kwenye fungu gani? Manara haongopi, kasema kweli.
umeutazama mchezo jana. Unafikiri Simba wanatakiwa warekebishe wapi kwa msimu ujao kuhakikisha kwamba wanavuka hatua hii ya robo finali kuna nusu finali?
Kwa mchezo wa jana sina deni na mchezaji, sina deni na kiongozi, sina deni na kocha. Tumefungwa katika hali ya mchezo. Tumepata kadi nyekundu halali, haina mashaka yoyote. Kweli mchezaji wetu amecheza upuuzi, lakini hatuwezi kumlaumu, ndo hali ya mchezo. Kwa sisi tuliocheza mpira tutempa tunaijua. Unajua watu wa Yanga wengi wamecheza rede brother, tofauti na mpira wa miguu.
Tufundishe.
Sasa sisi tuliocheza mchezo wa mpira wa miguu, tempa tunazijua. Yule alikuwa katika tempa kafanya faulo akapata kadi. Kadi halali. Unaona? Vijana wamepambana, imeshindikana. Ni hali, tumefungwa katika hali ya mchezo. Wenzetu walituzidi, wametuzidi katika upande wa bahati, hawajatuzidi soka.
Hawajawazidi soka. Na wamesema kwamba wanalitaka kombe la Afrika hili. Ulivyowatazama wana uwezo kuchukua kombe?
Nani anataka kombe la Afrika?
Orlando.
Uwezo huo hawana. Uwezo huo hawana. Kuna watu kule. Sisi kule ila mara nyingi watu wanaotutoaga sisi wanacheza fainali kwa sababu wanatoa timu bora.
Wakina
Msimu uliopita sisi tumetolewa kwenye robo fainali. Watu waliotutoa sisi wote wameenda kucheza fainali. Watu tuliocheza nao sisi wamecheza fainali wote, Ahali na Kaizer Chiefs, na wote walikalia kwa Mkapa. Sasa hawa ndugu zetu wajifunze kwetu, wasiwe kawa watoto yatima walokosa wazazi. Maana mtoto akifiwa na wazazi akiwa mdogo, mara leo yupo kwa mjomba, kesho kwa shangazi, mara shuleni kapewa uhamisho kwa mama yake mdogo Mbeya, kule mara mama yake mdogo anamnyanyasa anarudi Dar es Salaam. Hawa mabwana kila timu wanashangilia, hatuwajui wapo timu gani. Sasa msimu ujao tunaenda wote, wakaonyeshe basi kama sie sio kazi kuwapokea wenzao. Unashindwa kujishangilia mwenyewe, utashangilia watu yake. Sawa sawa na mtu wewe hujatailiwa uimbe nyimbo za jandoni, utaziweza wapi?
utazijuaje?
Yaani Yanga huwezi kuzungumza habari ya kimataifa kwa sababu wewe ni sawa sawa na au umepata suna hospitali, utaimba nyimbo za jandoni?
Huwezi.
Sasa utaimbaje? Hemu mwambie atuimbie nyimbo za jandoni.
Anakuwa hawezi kwa sababu yeye hayupo kule.
Wewe haupo, utamfundisha mtu alokuwepo kule?
Sio rahisi.
Sasa si matope haya.
Tunamalizaje sasa Bigi, tunamalizaje?
Tarehe 30 tumezinguliwa na Awala, tunarudi kwa mke wetu.
Bwana we.
Na kwa sababu tuna watoto naye atatupokea inshallah.
Yupo wa kupinga mtu wa Yanga tu, tunamalize hivyo. Yupo mtu wa Yanga anapinga hilo au tunamaliza hilo? Eh? Ah, huyu sauti imeondoka huyu. Huo mjadala huo tunauacha hivyo hivyo hapa Mwembe Yanga hapa. Na kutaka kuhakikisha kwamba hilo hawa watu wa mpira ni wanabolo yao kabisa. Ni mashabiki wa Simba Sports, wao wamesema hakuna kulaumiwa mchezo wa jana. Sio kocha, sio mchezaji, wanasema kimpira kabisa wameshindwa. Kimchezo.
Aje mtu wa Yanga afanye hivi.
Huyo Bigi bwana. Hayo ni mambo ya Bigi. Na Bigi anasema mtu ametaka kulipa. Anataka kulipa watu wa Yanga. Mtu wa Yanga analipa. Ameliwa. Bana bana. Hapa anasema bora ulipo. Tukutane tarehe 30 dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club dhidi ya Yanga Afrika. Nani anatoboa? Anachukua alama tatu. Yanga Afrika msimu huu bingwa ama Simba anatetea ubingwa? Jina langu David Felician, nyuma ya kamera ni Adamu Mtumbaya. Tulikuwa hapa, anasema tutarejea tena.